Ulikuja wewe Mombasa, ukaja ukatuambia during your campaign election in 2022, Hassan Ali Joho, the then governor of Mombasa County, his involvement in drugs, both him and his brother Abubakar Ali Joho and his sister Latifa Joho, plus the Mombasa County Assembly Speaker Aharub Ibrahim Khatri. Ukatuambia ya kwamba when you get into power, haya mambo utayaondoa ya drugs kabisa, na utahakikisha. Mimi tulipokuwa tunazungumza mimi na wewe, ukaniambia Dr. Amkeni, tutahakikisha ile kesi ya Manhattan Federal Court ya Akasha, hawa watu watakwenda kule kujibu maswali. What did you do? You took the drug lord ukamweka katika kiti as a cabinet minister. What was the result? Further drugs being shipped from Nairobi, Kenya to Europe and the US.
Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Niko na shida ya throat kidogo, lakini najua mtanisamehea na mtanisikiza tu. Now, I want to say something concerning this issue of drug cartels. Wale watu ambao wanauza madawa za kulevya ambao tuko nao Kenya, haswa wanatoka kule upande wa Coastal Region, Mombasa. I won't mention their names, but I want you to watch this video first before we talk about it, and then I play you another video that now gives us everything about these people that are drug dealers, drug traffickers, and everyone. Can you listen to this?
A 67-year-old suspected drug trafficker in Mombasa has been forced to excrete the 44 pellets of narcotics worth 1.5 million shillings. The suspect, Hilton Chopeta, had swallowed the drugs to allegedly smuggle them to Dubai before anti-narcotics detectives intercepted the trafficker before he embarked on his journey. Police say the suspect is among other traffickers who have been involved in the illegal trade, estimated to be worth millions of shillings. Police officers claim that there are other accomplices whose role is to transport drugs such as cocaine and heroin inside their stomachs, with at least five suspected barons detained as authorities intensify a crackdown on the international drug syndicate. NTV's Kevin Mutai with more details from Mombasa.
On 15th July 2026, detectives from the Anti-Narcotics Unit intercepted and arrested the suspected drug trafficker at Moi International Airport in Mombasa. Police claimed the suspect had swallowed cocaine pellets valued at 1.5 million shillings and that he's among individuals involved in the international drug trafficking syndicate operating at the coast.
And these are the exhibits that were recovered from him. Immediately after the arrest, he had swallowed it, 44 of them carrying in the stomach, going to Dubai from Moi Airport. We intercepted him. We took him to our place of isolation.
The suspect, identified by police as 67-year-old Hilton Chopeta, was taken to Port Reitz Hospital in Changamwe and while under tight security by anti-narcotics officers and medical personnel, he excreted all the drug pellets he had swallowed. According to detectives, the individual remains under observation as doctors oversee his safe recovery after the medically supervised procedure designed to minimize the risk of rupture, which could have been life-threatening if his flight to Dubai had delayed. The authorities also say the suspect led the investigators to a house used by the traffickers for their operations, where an additional 16 pellets were also recovered.
Tumeshika drug barons watano, carriers wale wa kubeba 10 na peddlers 12.
A detailed police report indicates that the narcotics seized in a period of 3 months include 37 grams of heroin valued at 111 million shillings, 1,336 grams of cocaine valued at 5 million shillings, and 204 grams of methamphetamine valued at 1.6 million shillings. There's also 10,747 kilograms of cannabis sativa with an estimated street value of 32.2 million shillings. The report further shows that the total value of all the seized drugs amounts to 151 million shillings.
We are on top of things.
And no, there's no secret how. We are going for everybody who is dealing with issue of drugs. We cannot allow to lose generations just because of somebody making benefit out of it.
Police have also expressed concerns about the screening systems at airports and other transport facilities, claiming drug traffickers continue to exploit various loopholes to move narcotics in the region and beyond. Police are now pursuing several other suspects connected to the wider drug trafficking network in the Coast region with the aim of nabbing the masterminds behind the illicit trade. Kevin Mutai, NTV from Mombasa.
Now, I don't know what that video tells you, but I have a question to ask. Hao watu ambao wanaendaga kuuza madawa nje ya nchi, wanaenda kuuza zinakuwaga madawa za nani? Because they must be sent by somebody. So who normally send them? That is the question. Who normally send these people to go and sell these drugs? Ni nani haswa ambaye huwa anatuma hawa watu waende wakafanya haya mambo ambayo huwa wanayafanya? Because they must always be behind somebody, somebody must always be behind them. Like, huwezi ukaenda nje, huwezi ukaenda Dubai pasipo kutuma na mtu, na mtu anameza cocaine like hivyo. Sasa sijui, I don't know how, wakati akifika huko, how is it normally taken out? Anaitema, anaitoa kama kinyesi, ama anapasuliwa tumbo, ama there is something that they take and then now it flushes it out. Hey, all these pills, all those pills zilikuwa, how many are they? Are they 14 or ngapi? Zilikuwa ndani ya tumbo ya mtu. Worth one, yani what this man carried was worth 1.5 million. There is this doctor, Dr. Amkeni from Mombasa. He's the one who gives us information about what happens, what is happening in Mombasa, who are people behind everything that is happening. So I would like you to listen to this video, fellow Kenyans. And then after that, you will tell me, Ali Hassan Joho, Ali Hassan Joho, Kabogo, you are people that are being involved with this drug trafficking. So you guys find a way. If it is true, then, and William Ruto is just, I don't know kama William Ruto pia ana benefit from this. Anyway, let me know what you think, but please, first of all, watch this.
My dear fellow Kenyans, a very good afternoon. Kwanza kabisa nataka kusema another blow up job, another blow up scandal imetokea ya drugs. Mr. William Samoei Ruto, one of our most important asset, Jomo Kenyatta International Airport, has been involved with the drug lords coming from your cabinet into the UK. Mr. William Samoei Ruto, ulikuja wewe Mombasa, ukaja ukatuambia during your campaign election in 2022, Hassan Ali Joho, the then governor of Mombasa County, his involvement in drugs, both him and his brother Abubakar Ali Joho and his sister Latifa Joho, plus the Mombasa County Assembly Speaker Aharub Ibrahim Khatri. Ukatuambia ya kwamba when you get into power, haya mambo utayaondoa ya drugs kabisa, na utahakikisha. Mimi tulipokuwa tunazungumza mimi na wewe, ukaniambia, "Dr. Amkeni, tutahakikisha ile kesi ya Manhattan Federal Court ya Akasha, hawa watu watakwenda kule kujibu maswali." What did you do? You took the drug lord ukamweka katika kiti as a cabinet minister. What was the result? Further drugs being shipped from Nairobi, Kenya, to Europe and the US. All this upon your head. Mr. Ruto, nilikuona juzi ukilia. You were getting emotion. Ukishika handkerchief kama unalia, unaililia Kenya, unasema Kenya yetu. Vijana wetu watakwenda wapi?
What do you mean vijana wetu watakwenda wapi? Watakwenda kwenye drugs. So umemchukua Minister for Mining, Hassan Ali Joho, umempa ministerial position. There they are. Kenya drug, Nairobi imekuwa nini? A drug hub, a hub city for drugs in Africa. Take those emotions, Mr. Ruto. Take them to your wife, Rachel Ruto. Muache kutudanganya hapa. When Rigathi Gachagua started a project in finishing all the drugs in Kenya, you did not give him the support that he needed. In fact, ulimu-impeached. Ulivyoona Rigathi Gachagua now, he's getting to the nearby point of discovering who is doing what in Kenya. My dear fellow Kenyans, mimi nimeimba hii nyimbo ya drugs yaani mpaka nimewaambia ndugu zangu wa Kenya, William Samoei Ruto nilimtumia pesa ambazo kwa details za bank account za Hassan Ali Joho na watu wake za Panama. Akanihakikishia, akaniambia, "Dr. Amkeni, you wait when we get into power. Haya maneno yote tutayamaliza." Lakini alivyochezewa gemu moja tu na Raila, akaona, "Oh, oh, I will be kicked out of the State House." Akawachukua drug lords, akawatia katika cabinet. I think juzi mumeona what happened. Eh? Da Mata dos Santos. We Hassan Ali Joho, unataka kutuambia yule drug dealer wa Kibrazil wewe humjui? You don't know anything about him? Hassan Ali Joho, nikuulize swali moja, look at me in the eye. Hebu kama wewe kweli humjui Da Mata dos Santos, sahau Kenya, come to Britain. Njoo na simu yako, njoo nayo hapa Kenya, hapa Britain. Halafu tuangalie how many forms of communications ulikuwa nazo between you and Da Mata. Angalia Hassan Ali Joho, nyinyi msikae mkichezea watu akili. Mnatuletea drugs katika nchi, watoto wanaharibika, lakini nyinyi watoto wenu, sisi watoto wetu wa kimaskini wanaingia katika unga. Nyinyi watoto wenu, for example, Abubakar Ali Joho, mtoto wake wa kike anaitwa Latifa Joho, sasa hivi amepewa a very senior position at Kilifi County. Kwa hivyo nyinyi watoto wenu munawapa nafasi za juu za makazi ya kusoma na kazi za kufanya, lakini sisi watoto wetu wa Kisauni, wa Likoni, wa Kibokoni, wa Nairobi, wa Kilifi, Malindi, Lamu, Nakuru, Kisumu, Naivasha, Kakamega, zawadi yao mnawapelekea ni drugs, heroin na cocaine. Nimeona wanasiasa wengi sana hawakuweza kukutaja jina lako. Mimi nakutaja jina lako, nimeshakwambia. Na Hassan Ali Joho, Minister for Mining in Kenya, you are a drug dealer. Kama wewe kweli si drug dealer, wewe na ndugu yako Abubakar Ali Joho, kwa nini hamunifungulii kesi mimi hapa UK? Please, William Samoei Ruto, I'm asking you. Tell your Minister for Mining, Hassan Ali Joho, waje hapa UK wanifungulie kesi. Si waje hapa wanifungulie kesi? Wanaogopa kitu gani? Wanifungulie kesi kwamba nimewatusi. Wanifungulie kesi kwamba nimewafungulia maneno ya, nimewazulia maneno ya uongo. Lakini hapa UK. Halafu hapa sasa UK waone zile statements za CIA tutakazotoa sisi. But not in Kenya. Nimewaambia kila siku. Mahakama, the judiciary system in Kenya is corrupt.
The president is above the law. Of course. The president is above the law. He can do whatever he wants. He can do whatever he wants with the judges, with everything. Nilitumiwa watu nikaja nikapigwa mimi. Niliposema kwamba nyinyi mnauza drugs, the Joho's family mnauza drugs, mlinitumia CIDs, wakaja nyumbani, wakaja wakanipiga, mumesahau. 30. 30 of them. Kwa hivyo hii drug scandal ambayo kwamba inaendelea, iliyofanyika Jomo Kenyatta International Airport, sio jambo la ugeni. Sisi, what we have done here in London, we have written a letter. It's here. Tumeandika, tumemwandikia barua. Kuna barua hapa tumeandika kwa Yvette Cooper ambaye ni Foreign Secretary in the UK. Now, next week, we are planning to go to Westminster. Tumemwandikia barua Yvette Cooper na tumemweleza everything. Everything tumemweleza of what is going on in Kenya in regard to drugs, in regard to Joho's family. Abubakar Ali Joho, Hassan Ali Joho, Harub Ibrahim Khatri. Tumeeleza kila kitu. Hata wewe Harub Ibrahim Khatri, namna ulivyokamatwa na drugs na mabunduki nyumbani kwako, ukakimbia few years ago, ukakimbilia Dubai, ukachukua passport ya wale vijana wa Kibangladeshi. By the way, Harub Ibrahim Khatri ni speaker wa Mombasa County Assembly. Ukachukua passport ya wale vijana wa Kibangladeshi, ukakimbilia Holland, ukaenda ukajificha. Baadaye Hassan Ali Joho alivyoapishwa, ukaingia, ukarudi na ukapewa speaker wa Mombasa County Assembly. We've explained all this. All these things we have explained. Everything. Lakini ninakwambia tena, Mr. William Samoei Ruto, you are evil. You are evil. Vijana wetu wanakufa na unga, na wewe maministers ndio uliowaweka. Hao wanaouza unga ndio uliowaweka kama your cabinet ministers. But let me say this. What has a beginning has an end. My fellow Kenyans, please, please, tukemee swala la drugs. Drugs are coming to the UK. Drugs are going to America. Drugs are going all over the world. Asia, Australia, other parts of Africa. Kina Hassan Ali Joho wanatuma drugs mpaka Zambia. Wanatia kwenye magari yale, zile tubs zile za drugs zinatiwa kwenye malori yale, zinapelekwa Zambia. We know all that. My fellow Kenyans, tukemee suala la drugs. Na hawa watu ni washenzi na hawana lolote. All what they have is just wanatuuzia uoga. Kwenu nyinyi ndugu zangu wa Mombasa, ni sawa, endeleeni kuwasujudia, endeleeni kuwasujudia wauza unga. Kesho watatoa watu, watapewa shilingi 200 200, waingie TikTok, wanitukane, wafanye hivi, wafanye vile. That is nothing to me, my friend. Wametukanwa mitume, wametukanwa viongozi wa dini, wote hao wameshatukanwa. By the way, nataka niwaambie kitu chengine, something a little bit funny. Angalia nikitoa clip. Hebu nenda kasome kwenye comments. Yule anayenitukana kwenye ile comment, hebu mfuatilie. Utaona kama amepewa tu shilingi 100, fungua TikTok, tukana huyu mtu alafu kisha ifunge. We know all these things. Eh? Nawaambia viongozi wa upinzani mlioko Kenya, mushikane, mushikane. Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, eh? George Natembeya, eh?
Jimmy Wanjigi, nyote na wengineo na wengineo na wengineo, shikaneni ndugu zangu, shikaneni ndugu zangu, muwe kitu kimoja. Otherwise our children are dying. Our children are dying. Na wewe Mr. Ruto nakwambia, stop lying to Kenyans. Wewe juzi ulipeleka 10 million shillings ukaidonate kwa Kathelwa Church. 10 million ulidonate, ukaipa church milioni 10. Milioni 10 ni mshahara wako wewe wa karibia mwaka mmoja. Sasa hizo nyingine ulizipata wapi? Ndugu zangu wa Kenya, please, please my fellow Kenyans, I beg you. Hawa watu wanatudanganya akili zetu. At the end of the day ni watoto wetu ndio wanaosuffer. Kwa hayo machache ndugu zangu, asanteni. Na yule anayetaka kunifungulia kesi ya defamation wala asiogope. Phone me on my telephone number +44 7932 235 824. Niambie uje unifungulie kesi ya defamation. Niko hapa nakusubiri. Thank you. God bless you all.